Want to invest in a biashara that will to the next level?
Say you'll be there every day, 'cause I'm here counting on you.
Then partner with Betin, the fastest growing biashara in Kenya today. Open a Betin shop wherever you are. You don't want to miss this great opportunity.
Say you'll be there every day, betting on you.
Grow Nasi.
This is KTN News.
Popote ulipo, natumai alasiri yako inakuendea vyema kabisa. Ni saa 10 kamili saa za Afrika Mashariki. Hujambo mtazamaji, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Tukuletee taarifa ambazo tumeweza kukuandalia, taarifa ambazo tunazifuatilia na ikiwezekana pia makala na kuwasiliana na baadhi ya wanahabari wenzangu wanaofuatilia taarifa ambazo zinazoendelea kuchipuka. Karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Tuanze na vidokezo.
As parents, as brothers, as sisters, siblings, uncles, grandfathers, let's protect these children. Let's not expose them to things that they're not supposed to be exposed to at such a tender age.
Mtihani wa kitaifa kwa wanafunzi wa darasa la 8 KCPE umekamilika, huku waziri wa elimu Amina Mohamed akionya kuhusu mimba za mapema.
Each may be released shillings 20,000 with one surety of a like sum or alternative cash bail of Kenya shillings 10,000 each.
Wauguzi wanane wa hospitali ya kitaifa ya Kenyatta wafikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya kushiriki katika mgomo na maandamano yasiyokuwa halali.
Water is very essential. As Kenyans, as Yabagusii, I'm requesting you to stand up to stop Ongwae from interfering with water.
Na kizaazaa cha shuhudiwa mjini Kisii baada ya meneja mkurugenzi wa kampuni ya usambazaji maji kutimuliwa kwa lazima. Naam, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Ali Manzu. Waziri wa Elimu Amina Mohamed ameelezea wasiwasi wake kuhusu ongezeko la mimba za mapema kwa watahiniwa wa mtihani wa darasa la 8 ambao umekamilika alasiri hii. Amina amesema kuwa takriban wanafunzi 9 wamejifungua watoto wakati wa mtihani na kuonya kuwa serikali itawaandama wahusika wa mimba hizo za mapema na kuwawajibisha.
3 days, I think we have had nine young mothers, at least that's the report that I have. By the end of today, we'll give you exact figures of the mothers during this period, as well as others that just fell ill. Yeah? We had a student, for instance, who was in a coma. I think he's recovered now and is on way to full recovery. The young man that we visited at Memorial was also not well, but he seemed quite well and he was very happy to be sitting his exams in hospital. I also wish him all the best. So the number has been rising, and that's a bit complicated and worrying, I think, for us as parents and as leaders in our country, because these children should actually be in school. They should not be in hospital nursing young babies. They are children themselves. They are babies themselves. So this should not be the case. And I think that all of us need to self-reflect and really think seriously about what is happening in our country, how we are not protecting those that God gave to us to protect, right? A child is a gift, and that will never change, right? Whether that child is born by a 13-year-old or by a 40-year-old, a child is a gift from God. We need to protect these children because they're actually the future of our country. If we don't protect them, then our country's future is in jeopardy. Yeah? So my message is that as parents, as brothers, as sisters, siblings, uncles, grandfathers, let's protect these children.
Let's not expose them to things that they're not supposed to be exposed to at such a tender age. Yeah? They should be playing in the field and they should be studying for exams and for their classes. They should not be subjected to what they have been subjected to. And I feel terrible about that. But I'm happy that they were able to actually sit the exams. I'll be encouraging them to move to Form 1 and encouraging their parents, their grandparents, their guardians to help them look after these children. Yeah? And you know what? We are going to follow up. We'll see whether we can actually find those that are responsible, right? Because all these children, these young babies that were born yesterday and the day before, right? Support. And so we will go after them. If we find them, we'll make sure that they provide support to these babies. If we don't find them, then we'll come together as a community to do just that. Thank you very much.
Na mtazamaji, baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuwa na siku ndefu asubuhi akikutana na washikadau katika sekta ya biashara humu nchini, hivi sasa anatarajiwa kuwa ama yupo katika eneo la Karatina kufungua rasmi soko la wafanyi biashara wa mazao ya kilimo katika kaunti ya Nyeri. Tunajiunga na mwanahabari mwenzangu Ibrahim Karanja ambaye yuko katika sehemu hiyo hivi sasa, atuarifu na kinachojiri kutoka katika maeneo hayo. Labda sijui kama unanisikia ndugu Ibrahim Karanja.
Naam, Ali Manzu na kupata, tupo katika soko ya Karatina ambapo Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa hapa muda wowote kutoka sasa. Tumeona kwamba kila kitu kimekuwa kimetayarishwa. Rais Uhuru Kenyatta atakuwa akiingia muda wowote kutoka sasa kufungua rasmi soko hii. Kama unavyoona kwenye runinga yako mtazamaji, ni kwamba wao ni wacheza densi hapa wa kitamaduni ambao tayari wako tayari kumkaribisha rais ambaye atakuwa anaingia. Magari yake yameshafika, tumeona maafisa wa usalama tayari wamejipanga. Na soko la Karatina ambayo Rais Kenyatta anakuja kufungua leo hii ni soko ambayo imekuwa ikijengwa kwa miaka 9 sasa. Miaka 9 tangu soko hii ilipoanza kujengwa, imetumia zaidi ya shilingi milioni 200. Kwa hiyo ni soko ambalo kwa wakazi wa eneo hili na haswa katika eneo zima la kati ya taifa la Kenya, ni soko ambayo ina dhamana zaidi, wanaidhamini zaidi haswa kiuchumi. Ikumbuke kwamba ni soko kubwa zaidi katika Afrika Mashariki na pia Afrika ya Kati, na pia ni soko ya pili kwa ukubwa Afrika nzima. Kwa hiyo ni soko ambayo kama unavyopata picha yake imejengwa kwa njia ya kisasa. Ni soko ambayo inasemekana kwamba itaweza kwa pamoja kuwa na wafanyabiashara 3,000 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni soko ambayo inatarajiwa kuinua sana hali ya kiuchumi hapa katika eneo la Karatina. Kwa hiyo Rais Uhuru Kenyatta tayari yupo hapa, ameelekea kupokewa na viongozi kutoka katika eneo hili akiingia hapa, na baadaye pia atafanya kikao na ama atafanya mkutano wa hadhara katika uwanja wa Railways hapa Karatina, ambapo pia atakuwa akizungumza na raia. Hapo awali Manzu, Rais alikuwa katika eneo bunge la Nyeri mjini ambapo alishuhudia kufunguliwa rasmi kwa shughuli za ujenzi katika uwanja wa ndege wa Nyarifo ambao ulikuwa umejengwa pale katika eneo bunge la Nyeri, na pia aliweza kuingia katika mkutano wa faragha na viongozi kutoka Mlima Kenya ambapo tunatarajia pia waliweza kuzungumza mambo ya kisiasa. Tutakuwa tunatafuta baadhi ya viongozi hao watueleze haswa ajenda ya mkutano wao ulikuwa ni nini haswa. Kwa hiyo kwa sasa Rais Uhuru Kenyatta yupo hapa Karatina, shughuli yenyewe ikiwa ni kufungua rasmi soko ya Karatina, soko ambaye ni pili kwa ukubwa katika bara la Afrika na kubwa zaidi Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Manzu.
Naam, asante sana kwa hayo machache tu ambayo umeweza kutupa. Tunaona tu hapo ngoma za kitamaduni hasa zikiendelea wakati ambapo Rais Uhuru Kenyatta anasubiriwa kufika kwenye sehemu hiyo ya shughuli. Tunaarifiwa tayari amewasili katika maeneo hayo. Kumbuka hili ni soko ama mojawapo ya soko ambalo litakuwa kubwa zaidi sehemu hii ya ukanda wa Afrika ya Mashariki, hasa baada ya kuchukua muda mrefu kujengwa, lakini hivi sasa linasemekana kwamba limekamilika. Iwapo kutakuwa na taarifa zozote zitakazopeana huko, basi katika kipindi hiki cha Mbiu ya KTN itakuwa ni wenye kukuunganisha moja kwa moja. Hata hivyo, tukiendelea na taarifa zaidi, mtazamaji, wauguzi wanane ambao walikamatwa hapo jana kwa kuhusika kwenye maandamano haramu wamefikishwa kwenye mahakama ya Milimani mapema hii leo. Watano kati ya wauguzi hao wanane kutoka katika hospitali kuu ya Kenyatta waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 10,000 pesa taslimu, huku watatu ambao wanaokabiliwa na mashtaka mengine ya kukataa kukamatwa na kuzua vurugu wakiachiliwa kwa dhamana ya shilingi 20,000. Kesi hiyo itatajwa tena tarehe 12 mwezi huu wa Novemba na kusikizwa Disemba tarehe 4.
Ouma, Rose Wanjiru, Jennifer Kwagiri and Damaris Mukiri each may be released on a bond of Kenya shillings 20,000 with one surety of a like sum or alternative cash bail of Kenya shillings 10,000 each.
Charges have been framed and their right to picket has been criminalized. Therefore, some of them, around three of them, I believe around three of them, have been charged with the offense of resisting arrest, which is not true in any event. And we shall demonstrate this during hearing of the matter.
Waathiriwa wa maradhi ya saratani katika kaunti ya Busia sasa wanaitaka serikali kuu na serikali za kaunti kujenga vituo vya kushughulikia wagonjwa wa saratani katika kila kaunti ili kuwapunguzia gharama za kusafiri sehemu ambazo ziko mbali ili kutafuta vituo vinavyoshughulikia maradhi hayo. Wakizungumza katika eneo bunge la Nambale katika hafla ya maombi kwa wagonjwa wa saratani, waathiriwa hao wamesema ujenzi wa vituo vya saratani katika kaunti zote ndiyo suluhu ya kudumu katika changamoto zinazowakabili. Vilevile wamewataka Wakenya wote kujitokeza na kupima saratani kama njia mwafaka ya kugundua mapema maradhi hayo.
Matibabu yake karibu haina mwisho, especially these late stages 3 and 4. Na utapata matibabu inachukua between 500,000, that's wale wa radiotherapy, lakini wa chemotherapy iko zaidi ya hiyo. So it is between 500 and 15 million.
Sio tu national government, hata county government pia tungependekeza kwamba watengeneze vituo vya kupima kansa viwe accessible katika na watu wengi. Saizi tuna kampeni ambayo wanapima HIV hata katika manyumba zetu. It's possible hata tupime kansa katika manyumba zetu so that ukikaa huo umejua kwamba inaathirika na upate matibabu ya mapema.
Tukiwa bado tuko katika maeneo ya Busia, mtazamaji, ushawahi kujiuliza makaa yanayotumika nchini baada ya serikali kupiga marufuku ukataji miti na uchomaji mkaa yanatoka wapi? Biashara ya makaa ambayo inayogharimu mamilioni ya imeendelea kushamiri katika eneo la mpakani kati ya Kenya na Uganda, hususan katika mji wa Busia. Licha ya marufuku hii, asilimia kubwa ya makaa tunayotumia yanatoka katika taifa jirani kupitia kivukio hiki. Mwanahabari mwenzangu Willy Lusige anaarifu zaidi.
Karibu katika kivukio cha mpakani cha Busia ambacho ni kituo muhimu cha kufanya biashara baina ya Kenya na mataifa ya Afrika Mashariki. Unapofika hapo, utakachokiona kwa mara ya kwanza ni mrundiko mkubwa wa magunia ya makaa yanayosubiri kusafirishwa hadi maeneo mbalimbali ya Kenya baada ya kuagizwa nchini kutoka Uganda. Ni makutano muhimu ya wafanyabiashara wa makaa kutoka kote nchini.
Ni kazi ambayo sisi wenyewe tulikuja pamoja, wale ambao walikuwa na like minded, kwamba ni njia gani tunaweza kusaidia the youth na community.
Sio mara ya kwanza kwa eneo hili kushuhudia kuwa na biashara ya makaa, lakini biashara hii imefufuka kutokana na marufuku ya ukataji miti mapema mwaka huu.
Vile serikali haikuwa imepeana alternative, yaani njia mbadala ile ambayo mwananchi wa kawaida angeweza kujisaidia nao, maana hiyo biashara ilikuweko tangu kitambo. Ikawa kwamba ni lazima tufikirie njia nyingine tunaweza kuhakikisha kwamba wale ambao walikuwa katika hiyo business wasikuje wakakuwa rendered jobless.
Uhaba uliojitokeza ukazua haja ya kutafuta njia mbadala, hasa ikizingatia umuhimu wa makaa kama kawi ya kupikia kwa familia nyingi pamoja na biashara za humu nchini. Njia rahisi ikawa kuagizia makaa kutoka Uganda na mataifa mengine jirani.
Tumekubaliwa kuingiza makaa mahali popote inapopatikana. Kwa hivyo hii makaa presently mahali tunapokea kutoka upande wa Uganda hapa, tunapokea kutoka Southern Sudan, tunapokea kutoka Congo.
Magunia ya makaa haya husafirishwa kutoka Uganda kwa baiskeli. Wanaosafirisha hutozwa kodi ya zaidi ya shilingi 90 kwa gunia pamoja na ada ya shirika la uhifadhi wa misitu nchini.
Shilingi gunia moja ushuru tunatoshwa shilingi 64 KRA. Alafu tukienda Kenya Forest Service tunatoshwa gunia moja shilingi 30.
Biashara hii imedhihirika kuwa kitega uchumi muhimu kwa Kenya, mamilioni ya shilingi yakikusanywa hapa kila mwezi.
Mwezi wa June na July niliona kwamba kwa Kenya Forest Service we were able to collect about 30 million.
Yanapofika nchini, wanunuzi huyamwaga chini na kuyakagua kuhakikisha usalama wake kabla ya kuyapakia upya tayari kuyasambaza kwa wateja.
Unajua hii ni mpaka.
Vitu zingine kama hii pombe inaweza kuchanganywa ndani ya gari ikiwa hatuja offload na kuconfirm kwamba ni ile product ambayo tunakusudia kuingiza ni ile ile tu.
Biashara hii sasa imegeuka kuwa baraka kwa vijana wengi walokosa ajira.
Tulikuwa hatuna kazi, kama tunahangaika, wizi ni mingi, lakini sasa kwa saizi tuko maisha mzuri sababu kazi iko. Kama ni kidogo naingizako 500, 300, hivyo hivyo pia kujipanga panga.
Hapa ungepita na simu ukiongea, haungeenda na simu hivi. Hapa mwezi walikuwa wanaokota maiti, mtu amekatwa, mwingine ameuawa.
Yakishasafirishwa gunia moja huuzwa kwa zaidi ya shilingi 2000 hasa maeneo ya mjini kama vile Nairobi.
Huwa tunainunua shilingi 1000 kutoka upande Uganda, na ikifika hapa na market kubwa sana ambayo ina consume more of the products ni Nairobi, Kisumu, Thika, Machakos.
Changamoto kubwa inayowakabili wafanyabiashara hapa ni kuwa eneo wanalofanyia biashara hii halimilikiwi na mtu yoyote, maarufu kama no man's land.
Tumekuja kuconfirm kwamba hii shamba iko chini ya county government. Ndio sababu tumekuja kuelezwa hivi juzi wanataka kuilease to East African Community waanze kujenga facility ile wanaita East African Community Market.
Gari inaanguka kila siku, ikitembea ni shida, mvua ikinyesha makaa hapa ni shida. So we can ask government even to give us shade, because hii ni biashara na ni biashara yenye inaendelea na inalisha watu wengi na watoto wengi.
Sasa wanaitaka serikali ya Kenya kuwatengea soko maalum, kwani licha ya kufanya biashara hii makaa wanajihusisha pia na uhifadhi wa misitu kwa kupanda miti.
Wanasema kwamba ni no man's na wanataka tuifaketi. Sawa, tunaweza kukubali hivyo, lakini tunaomba kwamba tupewe mahala pengine tupate protection, maana kazi ya serikali ni kuhakikisha kwamba imepeana wananchi na mali yao.
Tunajua nyinyi ndio wenye sheria, nyinyi ndio wenye kila kitu, lakini tunaomba
Kwa sababu Uhuru
mtuachie tu kazi.
Tulikuwa waizi, saizi tumeanza kujifanyia kazi. Serikali ya Uganda na Kenya bado hawasikilizani, unaona. Sasa hiyo ndo tungeomba serikali ya Uganda na ya Kenya wasikilizane.
Biashara ya mkaa imeendelea kuimarika na kuwa maarufu baina ya taifa la Uganda na taifa la Kenya katika mpaka huu wa Busia, lakini changamoto kubwa ikibakia ni ukosefu wa eneo maalum ambapo biashara hii inaweza kuendelezwa. Willy Lusige, KTN News, mpaka wa Kenya na Uganda katika eneo la Busia.
Rais Uhuru Kenyatta ametoa wito kwa Wizara ya Ardhi kukabiliana na wanaojenga nyumba lakini wanahepa kulipa kodi. Rais alizungumzia swala hili alipokutana na washikadau katika ikulu ya Nairobi kuhusu ripoti ya Benki ya Dunia ambayo imeiorodhesha taifa la Kenya nambari 61 kuhusu urahisi wa kufanya biashara humu nchini.
Let us be positive about our country. Let us criticize positively with a view of getting solutions, not of highlighting division and bringing animosity. I really wanted to say that. Ministry of Lands has a lot of changes to make. And in this respect, I want to thank our fellows who are secretaries. They supported the reforms that we were doing in changing the Companies Act to make it easier, our company secretaries, to make it easier for people to register companies, to remove the hurdles. It is very disappointing when you see our lawyers being in the front line of defeating reforms that we wish to make, especially in land registry and how people are able to register mortgages and everything else because of your self-interest. We've got to look at the country, not about just my sector or my little corner. Yeah? The more business you do, the more there will be work for lawyers. We have begun an exercise which I have been doing quietly with a few very good young men and women, which we hopefully will be announcing soon, where we have begun mapping the entire country from a geospatial point of view. We will be releasing very soon the results for Nairobi, which will show that Nairobi is currently being supported by 150,000 Ratepayers and land rent payers. But the truth of the matter is that Nairobi is a county as of that has an excess of 1.5 million properties and property owners, the bulk of whom are not paying an iota. How then will we deliver water, build roads, if only out of 1.5 million properties, less than 150,000?
Na mtazamaji, huku mtihani wa darasa la 8 ukikamilika mapema hii alasiri, mtazamaji, kuna mwanafunzi ama kuna baadhi ya wanafunzi ambao hawakuweza kufanya mtihani huo, na mmoja wao ni mwanadada wa miaka 14 katika kaunti ya Murang'a pale, ambaye mwezi wa Septemba mwaka huu aliumwa na mbwa na kuweza kupata majeraha, na ni majeraha ambayo alimletea athari mbaya sana na kupelekea kupoteza maisha yake na hata kukosa kufanya mtihani huo. Hivi sasa nawasiliana na mwanahabari mwenzangu ambaye yuko katika maeneo ya Murang'a namna ambavyo familia imechukulia taarifa za kifo chake mapema wiki hii na kuna wasiwasi gani ambao umewajia hasa kutokamana na mtoto wao kuumwa na mbwa na kuugua ule ugonjwa wa kichaa cha mbwa. Stanley yuko katika maeneo ya Murang'a hivi sasa, labda kutuarifu tu kwa uchache kunaendelea nini katika boma la familia hiyo.
Naam, shukran sana Ali Manzu. Tuko nakuja kwako moja kwa moja ya Murang'a. Niko katika kijiji kinachojulikana kama Rurika katika Rukira kunradhi, katika eneo bunge la Kandara ambapo ndio boma ya mwanafunzi ambaye alifariki hapo jana baada ya kisa ambacho kilifanyika kama ulivyotaja hapo awali. Aliumwa na mbwa na kwa hivyo baadaye akapata maradhi ya kichaa cha mbwa akapelekwa hospitali, lakini bahati mbaya baada ya kufanya mtihani wake siku ya kwanza hakuweza kuufanya huo mtihani siku ya pili. Alifariki mchana wa kuamkia jana, na ndiposa tulifika shuleni hapo jana, na hii leo kupata nafasi kwa kualikwa na wazazi wake pamoja na jamaa, marafiki na majirani ambao wako hapa wanaomboleza. Ukiangalia nyuma yangu kuna watoto wengi ambao walicheza naye ambaye alifariki hapo jana. Ni kisa ambacho kimewaghadhabisha watu wengi, ila kutoka kwetu KTN News tunawapa pole, tukiomba Mwenyezi Mungu atawaridhisha nyoyo zao ili wakaweze kupoa. Anayeungana nasi hivi sasa kwa faida ya mtazamaji ni mamake Lucy Wambui ambaye watazamaji wengi wamemuona leo kwa mara ya kwanza baada ya kisa hicho, na kuomba ukaribie sana. Asanti sana. Huyu ndiyo mamake Lucy Wambui ambaye aliumwa na mbwa na alitupatia fursa ya kuweza kufika hapa ili tukaweze kujua zaidi kisa hicho cha mwanawe kilifanyika vipi. Shukran sana kwa kuungana nasi kwa njia moja kwa moja kupitia KTN News hapa kaunti ya Murang'a. Hebu tueleze usubuhi huo ni nini ambacho kilifanyika na ni nini hasa kilisababisha kifo cha mwana wako?
Kwa majina yangu naitwa Donata Karimi Ndegwa. Kile kilituma yeye mtoto awe na hiyo shida ya kukufa. Kwanza siku ya kwanza aligonjeka na alikuwa wakati ya shule. Alipogonjeka niliitiwa yeye nikampeleka hospitali. Siku ya na asubuhi akaenda tena shule. Alipoenda shule alikuwa amegonjeka tena, nikaitiwa yeye tena nikampeleka Thika. Nilipompeleka Thika alienda akatengenezwa, halafu tuliporudi naye nyumbani, halafu akagonjeka tena, nikamrudisha huko kwa hospitali akalazwa. Halafu alipolazwa ikifika saa 11 akaaga dunia.
Hapo awali ulinieleza kwamba mtoto wako alifariki kwa sababu ya ukosefu wa fedha za kuweza kumpeleka hospitalini. Kinaya ni kwamba mtoto wako alikuwa akitaka kuwa daktari, lakini hakupata fursa ya matibabu ambayo angeweza. Maanake shida kuu ambayo ilifanya pengine kukosekana kwa fedha ilikuwa ni nini?
Kuna siku ambaye alikuwa ametembea hapo kwa kioski hapo chini panaitwa Makuti. Alipoenda alikutana na mbwa ambaye mbwa akamng'ata. Mbwa alipomng'ata tulimpeleka hospitali akadungwa sindano 2 na alikuwa ameandikiwa sindano 4. Alidungwa hiyo sindano 2 kwa halafu tukakosa pesa ya kumpeleka Andungwe hiyo ingine. Sasa pia sisi tukakosa pesa na tukakaa hivyo, kwa sababu hatukuwa na kazi ingine tungefanya, kwa sababu baba yake hafanyi kazi kila mahali, anakaa hivyo, kwa sababu sio kukataa kutafuta pesa, yeye ni kiwete.
Kwa faida ya mtazamaji, hebu songa kidogo tu kwa upande. Kwa faida ya mtazamaji, babake Lucy Wambui ndio mzee unayemtazama kwenye hapo ameketi kwenye kiti na ako na ulemavu ambao umemkabili miguu, hawezi akafanya jambo lolote. Ni jambo la kusikitisha tu, lakini kisa ambacho kilitokea hapo awali mtazamaji, ni kisa ambacho ghadhabisha, na nilitembea tembea nikizungumza na wakaji wa eneo hili ambao wameghadhabishwa na kisa hichi, na mmoja wa wakaji hawa alinipa mtazamo fulani ambao kidogo ulikuwa wa kufana sana, ili kwa faida ya kisa ambacho kilifanyika na kwa faida ya watu wengi. Wewe ni mmoja wa familia ya Lucy Wambui ambaye alifariki. Hebu nieleze ni kipi ambacho kikizungumzia ama kitiliwe maanani kitaweza kukabiliwa vyema ili kuzuia jambo kama hili kutokea tena katika eneo hili?
Sasa vile mimi ningekuwa nataka kusema kama kungekuwa na hizi vaccine za hii ugonjwa, what do you call it, rabies, hiyo umbwa Wambui hange nini, kama hiyo umbwa ingekuwa imedungwa Wambui hangekufa tena. Kama kungekuwa na financial stable tena Wambui hangekufa. Na ndio maana na tena kuna kitu kingine ya maana sana hapa Muruka, kama kungekuwa na hiyo dawa hatungeenda Thika, na huko ni Kiambu na we are in Murang'a County. Sasa hiyo ni mambo miwili na ingetaka kusema.
Asante sana kwa muda wako mtazamaji. Hayo tu ni maoni ya wakaaji wa eneo hili pamoja na washirika ambao wamekuja pamoja na wanashirika wa kanisa ya Revelation Church ambao wako hapa kuomboleza pamoja na familia, ndugu na marafiki wameghadhabishwa na tukio hili. Lakini wanafunzi unaoona nyuma yangu, mmoja ambaye alikuwa ni rafiki wake wa karibu ambaye alifanya shughuli, walikuwa pamoja, ana nia ya kuwa rubani na aliahidi kwamba atatimiza ndoto ambayo Wambui hakuweza kutimiza. Kutoka kwangu hapa kwenye kaunti kunradhi, kutoka katika eneo bunge la Kandara katika eneo la Rukira, jina langu ni Stanley Mbichu na kurudisha kwako studio Ali Manzu.
Asante sana Stanley kwa